Hajakosea namba. Mtu aliyekosea namba hawezi kukwambia umesahau saa.
Wewe acha hata mke wangu. Binadamu wabaya sana.
Vipi mwanangu?
Wewe ndio naamini kabisa yani binadamu ulimwengu. Mke wangu, unajua kuna vitu ambavyo mtu huwezi kufikiria kabisa kwamba anaweza kufanyiwa mtu kama mimi. Mke wangu nilitekwa. Huwezi kuamini lakini ukweli ndio huo, nimetekwa mimi.
Sasa wanakuteka kwa sababu gani?
Na wajua basi, mimi siwajui, wanashangaa tunafika nakamatwa, napakizwa kwenye gari, twende huko. Tunakwenda wapi jamani? Mimi sijui nakokwenda.
Unajua sasa hivi watu wabaya Mungu wamekuwa ni wengi sana. Yaani hawaelewi wanamteka nani, wanamwacha nani, hawaelewi.
Mimi wameniteka, wamenipeleka sehemu sijui. Nafika kule nafungwa kamba, nawekewa kisu hapa hapa hapa, mimi nawekewa kisu huku hapa.
Lakini Pole Mungu.
Unaona huku? Mimi nawekewa kisu mimi, wamenifunga kitambaa usoni cheusi, yaani sioni chochote.
Pole pole. Nashukuru Mungu tu hajakuzuru.
Yaani wewe hela unayo, toa hela.
Wangekuwa mimi ningeishije?
Sawa, hela mnataka nini kiasi gani? Eti milioni 5. Milioni 5 napata wapi mke wangu? Hapa nilipo milioni 1 yenyewe sijawahi kushika mpaka nazeeka.
Mungu basi pole pole sana. Pole, hivi ningepata matatizo mimi ningeishi vipi mangu?
Yaani mke wangu acha tu. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu na tushukuru Mungu mimi nimerudi salama.
Ndio.
Lakini mke wangu nilikuwa katika yaani usiombe. Nani tena?
Ndio, sijui.
Namba ngeni.
Namba ngeni?
Eh.
Hivi jaribu kupokea. Jaribu.
Namba kwa nje. Ndio sasa.
Pokea. Eh?
Halo?
Weka loudspeaker mwanangu tusikie.
Hello babe, ni sauti yako.
Eh? Sawa? Sasa wewe utakuwa umekosea namba, sio mimi, mimi sio.
Hajakosea namba. Hajakosea namba. Mtu aliyekosea namba hawezi kukwambia umesahau saa.